Shida ambayo ipo ni kwamba jambo ambalo liko kikanuni, maana linabakiwa kwa kikanuni, taratibu za kawaida maana zinatakiwa kuchukuliwa. Sitaki sana kupoliticize kwenye namna nyingine ya aina yoyote, kwa sababu ni kitu ambacho kiko tayari defined, ni kitu ambacho tayari kishakuwa communicated kwenye club, na sisi kama TFF maana yake tunafanya kazi kwa kufuata taratibu ambazo tayari tuko nazo. Kwa mwisho wa siku tutapata taratibu and thereafter kinachotakiwa kufanyika kitafanyika.
Kocha msaidizi wa klabu ya Yanga jana amekaa kwenye benchi na kulikuwa kuna taarifa huko nyuma hastahili kukaa kwenye benchi, hatakiwi kukaa kwenye benchi, amekaa kwenye benchi la Yanga.
Kukaa benchini.
Kwa hiyo ni kosa limefanyika. TFF wenyewe wanazungumza, Oscar Mirambo, lakini pia na makocha wengine, Yusuf Dabo tumemuona kwa nini anakaa kwenye benchi na vitu kama hivyo, anaonekana kama ni kocha mkuu, yote anaeleza Oscar Mirambo.
Ambaye yeye ni mkurugenzi wa ufundi ndani ya shirikisho la soka Tanzania TFF.
Naam.
Wapo ambao kuna vitu ambavyo vimekamilika na wamepewa green light ya kukaa. Kwa mfano mwalimu msaidizi wa timu ya Simba, huyo mwalimu ambaye umemtaja mwalimu Dabo kwa kapasiti ya mwalimu msaidizi, lakini mwalimu wa Yanga hajaruhusiwa na jana ameonekana kwenye benchi. Kwa hiyo kwa sababu ni issue ya kikanuni, maana yake kamati ya uendeshaji wa ligi itachukua hatua na tayari tumesha communicate.
Lakini hiyo Oscar si dharau kubwa sana ambayo Yanga wameionyesha, kama mliwapa taarifa na wanajua na wanamwacha kocha anakaa kwenye benchi, hii si ni kama kuonyesha kwamba wana mabavu zaidi yenu?
Shida ambayo ipo ni kwamba jambo ambalo liko kikanuni, maana linabakiwa kwa kikanuni, taratibu za kawaida maana zinatakiwa kuchukuliwa. Sitaki sana kupoliticize kwenye namna nyingine ya aina yoyote, kwa sababu ni kitu ambacho kiko tayari defined, ni kitu ambacho tayari kishakuwa communicated kwenye club, na sisi kama TFF maana yake tunafanya kazi kwa kufuata taratibu ambazo tayari tuko nazo. Kwa mwisho wa siku tutapata taratibu and thereafter kinachotakiwa kufanyika kitafanyika.
Inapotokea kwa mfano mchezaji hataki kucheza na akacheza mchezo, na wakati mwingine si timu inapokwa pointi. Sasa kama kocha hatakiwi kuwa kwenye benchi na amekuwa, maanake amecheza mchezo wa jana huyo mwalimu na hakutakiwa kuwa pale kwenye benchi, maanake hiyo nayo si ni tatizo kubwa, maanake ameshiriki kwenye mchezo wakati hakutakiwa kushiriki.
Hizi issue ambazo tunazungumza zote ni issue za kikanuni, na kama ni issue za kikanuni maana yake taratibu zitatafsiri ikiwa nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Kwa hivyo kanuni zitafuatwa na mwisho wa siku hakuna mtu atakayependelewa wala hakuna mtu atakayeonewa, kwa sababu taratibu ziko wazi. Kinapokuwa kimekiukwa kitu gani, hatua ni zipi. Kwa hiyo mimi nafikiri tuache mamlaka kufanya kazi kuwa declared kwamba nini ambacho kinapaswa kufanyika.
Lakini kanuni labda Oscar tusaidie zinasemaje? Na kocha ndio huyo tumeshamuona kwenye benchi jana.
Sasa Majid, nimesema ni jambo ambalo kwanza litaumliwa na chombo ambacho kinashughulikia hiyo kesi ambayo tunaizungumza, na kutokea pale, maanake kitu ambacho mimi naweza nikakisema ni kuvuta hiyo subra, kwa sababu kamati ya uendeshaji wa ligi inakaa kila wakati, na kwa hivyo watakuja na decision nini ambacho kinatakiwa kufanyika na kwenye hili jambo ambalo tunalizungumza.
Haya, asante sana. Huyo ni Oscar Mirambo, mkurugenzi wa ufundi ndani ya shirikisho la soka Tanzania TFF.
Sawa, na tulimzungumza hili swala la Oscar Mirambo hapa amelizungumza la kocha msaidizi wa klabu ya Yanga ambaye alikuwa kwenye benchi licha kwamba kulikuwa kuna taarifa hatakiwi kukaa kwenye benchi.
Ndio.
Tumemsikia amesema ni swala kanuni na watalifanyia kazi. Wilson, kulikuwa kuna sababu ya kushindana kama wameshatoa taarifa TFF, kocha anakaa kwenye benchi, inawezekana labda Yanga wana sababu ya kusema wacha aendelee tukufanya kazi,
Naam. Ambayo ni ipi?
ndio hatujaijua bado, inabidi tuitafute hiyo. Lakini kulikuwa kuna hiyo sababu ya kwamba hata kama ni kocha msaidizi ndio huyo, yani kulikuwa kuna hiyo sababu kwa sababu TFF walishatangaza, wameshatoa taarifa yao rasmi kabisa anapokuwa pale.
Alafu huyo tunamzungumzia ni kocha msaidizi ambaye ni Moussa Ndo huyo. Okay.
Ndio maana nikasema ni kama mabavu hivi ya kwamba tuone itakuwaje au wamesahau.
Au unaweza ukasema sio mabavu ila ni mazoea. Kama vitu vinafanyika na hakuna chochote kinacho
Ya, na mimi yes, na mimi mara nyingi huwa nazungumza na TFF kwa maana ya shirikisho. Na wenyewe wanapaswa kujievaluate, wanapaswa kujifanyia tathmini as to why wao wakitoa maelekezo watu hawafuatishi.
Au na wao wanakosea kwenye maelekezo yao.
Au na wao wanakosea kwenye hao maelekezo yao. Unaelewa? Kwa sababu haiwezekani. Kwa sababu ni mara ngapi unaona TFF wanatoa maelekezo sawa, na watu hawafuati, alafu baadaye utaona TFF wanatoa waraka wanasema bwana, tumeshatoa maelekezo haya, mtu fulani mtu fulani hajafuata bana, itakuwa hivi itakuwa hivi. Yaani kulikuwa na haja ya kufikia hapo.
Yaani kiufupi ni kwamba taarifa inaweza mbali na kukumbusha, wanaweza wakatoa taarifa saa 7, si ndio? Alafu aliyetolewa hiyo taarifa na jambo lake saa 10 jioni. Yaani kishafika saa 9 kama na nusu hivi taarifa nyingine inatoka kwamba limekamilika jambo.
Jambo limeisha yani.
Yaani, unajua kuna vitu vingine mtihani, lakini sasa ndio hiyo.
Kwani kuna jambo gani?
Ano, yani nimetolea tu mfano.
Lakini kuna jambo limetolewa pia taarifa jana.
Kuna jambo. Taarifa ya jana. Sio tunalimalizia hili kwanza.
Usiku. Inaona kashalimaliza.
Limeisha.
Au kiungo mkongo unakuongeza. Bana, mimi wasiwasi wangu ni kwamba Yanga viongozi wao makini, rais engineer na yuko pale mtendaji mkuu na wote, yani nafikiri wao mpaka wanaamua yule kocha akae, wewe kaa.
Unajua
Yani maana yake na wao wana sababu kwamba TFF wamekuzuia lakini wewe kaa kwenye benchi. Yani mpaka wanafika hatua hiyo, yani na wao wana sababu.
Yaani mpaka linafanyika hilo kiungo. Sio kwamba hawajui ni kosa. Wanajua, ndio ambacho anakisema Abdulrazak.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba Young Africans wamefanya kitu wanachokifahamu.
Wanajua. Of course, wanajua.
Sio? Kama kulikuwa kuna shida kuonesha kwamba huyu hapaswi kukaa hapa, means asingeweza kukaa, ina maana asingeweza kukaa.
Ndio.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Lakini umeona kwamba hii issue inawezekana.
Inawezekana. Kwani kwa mfano mkongwe,
Na kakana hakuna chochote kitakachotokea.
Umeona bana?
wakati Kali anavusha zile mechi tatu za kikanuni. Kwani ilikuwaje?
Walikuwa hawajui sasa.
Kwani Kali alikuwa hajui?
Walikuwa wanajua.
Alikuwa anajua, lakini taarifa watu wamekuja kuanza kuifufua wakati wa kuwania tuzo ya kocha bora wa mwezi. Wakamwambia wana Kali aliongoza mechi tatu.
Hana sifa.
Mechi ambazo zimefuatia hakustahili kwa kwenye benchi.
No, kwa sababu the reason behind issue ya kutokushinda kwa sababu iko kwenye kamati, sio? So kamati inasema kama no, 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 no. Kwa mujibu wa kanuni, taratibu, hawezi kuwa kocha bora kwa sababu hana vigezo. Si umeelewa hapo? Hana vigezo. Sasa okay, hana vigezo, basi hana vigezo kweli. Lakini huku kwingine ambako kuko na responsibility hizo, huko ndiko
Yani why alivusha mechi kwa sababu kanuni inasema mechi tatu.
ndo kuzungumzia huko kuna
Yes.
Alafu unapitiliza mpaka 5.
responsibility hizo. Ndio maana nikasema huko kuna kuzungumzia responsibility hizo, wao ndio na kitu cha kukizungumza. Lakini huku unapofika kama kwamba kwenye kamati ambayo inasimamia inakwambia no, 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 no. Kamati inasema utaratibu uko 1 2 3. So hawezi kuwa.
Huyu hastahili huku.
So kazi kwako wewe kama unataka kubadilisha huko basi, lakini kamati inakwambia kama huyu kwa sababu ya kanuni hayupo. Sio kama unaelewa vizuri hapo.
Nakupata kiungo eh?
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo viko ambavyo ni day to days. Hata hiyo issue ambayo unaizungumza, kwa mfano issue ya wachezaji kwa mfano kuondolewa katika system, of course ni responsibility ya federation. Kama mchezaji anaondolewa katika system ndani kwenye kazi kwa wafanyakazi ambao wako pale pale, si anaondolewa kwenye system. Then inatoka taarifa ambayo inatoka taarifa ya mamlaka zinazosimamia michezo dunia FIFA.
Na taarifa yenyewe kiungo mkongwe inasema club ya Young Africans iliyo ligi kuu NBC imefungiwa kusajili mpaka itakapomlipa mchezaji Gael Bigirimana. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya mchezaji huyo kushinda kesi ya madai dhidi ya klabu hiyo. Bigirimana alifungua kesi FIFA kuhusiana na malipo ya ada ya usajili, yani sign on fee. Klabu hiyo ilitakiwa iwe imemlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo ulipotolewa, lakini haikutekeleza hukumu hiyo. Wakati FIFA imeifungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeifungia kufanya uhamisho wa ndani.
Ha.
TFF inazikumbusha klabu kuheshimu mikataba ambayo zimeingia na wachezaji pamoja na makocha ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili. Iwapo klabu inataka kuvunja mkataba na mchezaji ama kocha, inatakiwa kufanya hivyo kwa kuzingatia taratibu.
Umeona sasa, unaona kinachotokea?
Sasa walipokuwa wanazungumza kwamba federation ndio inahusika na mambo haya, si ndio? Ya system.
Yes.
Na hawa hawa ndio wanatoa taarifa kwamba wamewafungia.
Wametoa taarifa. Si umeelewa?
Na ndio maana pale panaitwa
Lakini
Sasa hapo ndio unaona shughuli inapoanzia.
TFF FIFA Connect.
ndio maana nikasema hivi, Of course Young Africans sio wa kwanza kufungiwa. Yaani sio ajabu kwamba unafungiwa kusajili. Wanafungiwa Barcelona, wanafungiwa sio nani, wanafungiwa nani?
Lakini hii ni kama danganya toto kiungo.
Sio because club inamtaka mchezaji. Sio kwa unaelewa. Club yenyewe inataka kutengeneza timu yake kuwa na mchezaji. Of course kuna baadhi ya sheria vitu unakiuka. Unapaswa kuadhibiwa kwenye baadhi ya vitu unakiuka. Lakini mwisho wa siku
Juve tunakumbuka wamekatwa mpaka point 15 msimu uliopita.
Juventus, umeona bana? So to me niseme kwamba hivi kufungiwa it's not a big deal kwa sababu haijafungiwa Young Africans, ishafungiwa timu kubwa kubwa nyingi tu, kwa sababu sina ya kukiuka hizo taratibu.
Nyingi tu.
Ndio nasema kama danganya toto.
That's not a big deal. Lakini the deal is wewe unazungumzia kuhusiana kwamba
Wanaohusika na system ni hao hao ambao wanamtoa mchezaji kwenye system, na hao hao ndio wanakuja tena wanaifungia club.
unamtoa mchezaji kwenye system, baadaye unakuja unakuja kupigilia msumari ule utokana nini na FIFA. Hiyo ndio issue sasa ya kuweza kujadili kujua kwamba je, hichi kilichofanyika wamefanya sawa?
Inawezekana Bigirimana kama asingekwenda FIFA lisingetokea lolote hapa na TFF.
Sio kama unanielewa.